Nonsense, it's nonsense. Mambo ya kitoto ujinga. Watu wakupigia ntoka niko kule na kuambia unipishe waniangalia tu. Umekela pikipiki langu kama mjui kimbiza pikipiki simpite mapolini kule. Wewe ni gari. Naongea na wewe, ni gari. Huo upumbavu unaletea mimi sitaki kabisa. Mnatembea uchi barabarani na mapikipiki yenu hamna akili kabisa. Mnaambia someni kusoma mtaki.
Umekucha, umekucha.
Pumbavu sana wewe.
Kaa kwenye gari na wewe. Sasa father tunapigana mko mnaangalia tukumizana hapa mbele zenu.
Unajua kijana, mbona umekosea?
Ah, toka hapo ndo wale wale.
Tulikuwa tunaenda huku, mbona warudi reverse tena?
Ukifika na utanishtua, tutalimaliza jambo lako.
Asante mjomba. Dekambe.
Poa uncle.
Wasikia bonge? Mimi najua msanii kumbe mkulima bwana, niko naongea kusema matunda matunda tu hapo.
Hamna. Sikia, huyo anko wangu, afu anko wangu yule analima kila kitu. Yaani anaamini sana kwenye kilimo yani. Na umwambie kitu yani.
Mwambie kakosa pa kuamini.
Unajua kilimo kinalipa. Mimi mwenyewe na mjomba wangu. Yaani huyo mjomba wangu, hey, yaani kaanza kimasiala masiala. Kawa bilionea hivi hivi kimasiala masiala. Mimi naambieni.
Kuna kitu wewe huna hadi wajomba.
Mimi nakwambia sasa na kalima tumbaku.
Oh, tu ka nini? Tu nini?
Tumbaku. Na naambiwa mwaka 2023 kilimo cha tumbaku kimefanya mauzo ya dola milioni 142 kwa taarifa yenu.
Hizo dola ujue unatajia kwenye mashavu hayo ujue. Ni dola hizo. Unajua maana ya dola bwana? Hebu sisi tunapoteza muda. Unajua maana ya dola? Shinda kwenda kupuliza moto.
Nampia mimi ni nani?
Jamani.
Otea.
Basi mpenzi wangu.
Mpenzi wako nani? Malizia.
Ngosha hata
Upo vizuri. Usifumbue macho na surprise. Usifumbue macho kabisa.
No, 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 no.
Usifumbue macho. Upo unanipenda hivi na masauti umefanya a. Fanya a na surprise yako.
Okay.
Tara. Ni nini hiyo? Hiyo ni surprise.
Mbona kama unga?
Esi nilivuna mahindi kwenye shamba langu juzi nikasaga, ni matamu.
Ngosha, mimi na allergy na unga jamani. Nina allergy na unga.
Marriage ndio nini?
Yaani fanya vimba huku. Ona sasa. Ona shamba. Ona.
Yaani sijaelewa vizuri. Yaani kwamba nikichukua unga kama hivi, nikakulisha kama hivi.
Ngosha.
Unaongezeka ngwano, unaongezeka shape.
Ngosha. Unazidi kunilista jamani.
Sijaelewa vizuri. Yaani kwamba
Ona misuda nawapata ukiendelea kulisha madude jamani. Ona, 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 ona.
Kwamba nikichota unga nikakulisha kama hivi, unaongezeka ngwano, shape, nyama za ushindi. Ungeniambia mapema tu ni mahospitali, nani dispensary manini.
Yaani wewe sio muelewa kabisa yani.
Kidogo kwa
Niona shida ninayopata lakini ona.
Na baada ya kubomoa kuna matengenezo.
Fungua huo mdomo.
Asa baby usilale.
Mimi nimechoka sana, ngoja nipumzike basi kidogo, utaniamsha.
Basi ungesema unakula nini wakati unalala mimi nikakupikia.
Sasa msusi unapika wote au kama vipi? Pika nani?
Nini?
Pika
Wait a minute.
Nani?
Who are you?
Atakuwa majirani.
God have mercy upon us.
Bwana, si unasema wazazi wamesafiri jamani.
Chiki unavyoogopa, sasa unaogopa nini?
Kaangalie, unaogopa nini vipi?
Lione, lioga.
Tuko kwa watu unacheka cheka.
Sasa kupata wasiwasi.
Baba, mama, mbona mmerudi?
Ndege imetuacha mwanangu.
Kesi ishakuwa ngumu.
Peleka tu ili begi kamtandikie na baba yako apumzike, maana tumechoka akili.
God have mercy upon us.
Ah, mtandikie, kamtandikie, kamtandikie. Nipumzike hapo kidogo, maana nimechoka.
Behave yourself, oh. Na only you I get.
Mbona na begi? Sasa tunafanya hamna njia nyingine.
Baba subiri, bado natandika.
Sasa unatandika muda wote huu jamani.
Natandika baba, subiri.
Pumzike.
God have mercy upon us.
Hajamaliza tu mpaka sasa hivi. Wewe hivi wewe
Embu wewe sikia, niletee maji ya kunywa hapo.
God have mercy upon us.
Yaani watoto wa siku hizi sijui wanakuwa wana mikono ikoje, wamelegea legea kweli, mimi yani nishachoka kabisa.
Mimi nimewaambia nyie kama mnazika nyie zikeni. Sisi hatuwezi tukaja tena kwa sababu tumechelewa usafiri. Na aliyosababisha tuchelewe usafiri ni Mama Jeni. Kwa hiyo mimi kwenye vikao vingine mimi sihusiki. Mama Jeni.
Uko chini ya ulinzi. Uko chini ya ulinzi.
Hebu sikia kwanza, sisi wakubwa zako. Wewe unakujaje usalimii unaanza tu yani unaanza sisi wakubwa zako. Hatujalingana.
Mzee wangu, mimi sitaki kabisa kutumia nguvu. Sawa? Niko hapa kwa mujibu wa sheria. Nitawakamata hapa, tutafika kituo cha polisi. Umenielewa? Na chochote utakachokizungumza kuanzia sasa kitatumika kama ushahidi ndani ya kituo cha polisi.
Hebu sikiliza kwanza.
Mzee, kama nilivyokueleza, sitaki kabisa kutumia nguvu. Nahitaji ufike kituo cha polisi kisha utajua ni nini kimefanya mpaka mimi nimefika hapa. Naomba tuondoke.
Mama mtu usilie, tulia mama mtu.
We are in business. We are in business now.
Kama wewe mzee wewe.
Basi tumwage binti yetu.
Hapana, hapana. Hapana. Sina muda kabisa wa kupoteza hapa.
Bora usilie mama, tulia.
Ndio mkuu. Ah, kwani umesema namba 11 au namba 1? Ah. Basi nishajichanganya mkuu. Nimeenda kuwazoa watu kiolela kwa sababu pia nimekuta ni mke na mume kama vile vile ulivyosema. Basi sawa, ngoja niwahi kwenye hiyo nyumba haraka sana.
God have mercy upon us.
Ah, over. Sasa wazee wangu mimi naomba mnisamehe kwa sababu kumbe nyie sio ambao nilikuwa nawatarajia.
Hebu sikiliza kijana. Subiri kwanza.
Mzee, natakiwa niwahi kwenda kukamata wahalifu ambao ni uhalisia. Sawa.
Yaani wao umetuzalilisha sisi. Wewe unatuchukuliaje sisi yani?
Wazee wangu naomba mnisamehe sawa. Sasa mimi nilichokuwa nakuomba unisamehe, lakini pia natakiwa kuwahi. Usiwe tabu mzee wangu basi. Mimi nafikiri itakuwa ni kama ya naombeni mnisamehe sana. Ngoja niwahi nalo tukio sasa.
Oya. Mzee. Kaka nimekukubali. Unajua jana ile nachungulia hivi. Naangalia nikajua ni askari, nimesikia kelele. Ile napanda juu nakuta madirisha, nikasema mama yangu mjinga fundi.
God have mercy.
Wewe mjinga umewezaje kuingia pale kuona yule binti?
Ah, mimi nilijua wamesafiri. Yaani mimi niko mule ndani, najua watu wako kwenye ndege huyu.
Sasa kama hawapo kaka, wamesafiri kaka. Unashindwa kumpeleka demu geto kwako rafiki yangu?
Ndugu yangu siwezi kurudia makosa, ila bana nimekunyoshea mikono.
Eh?
Zile nguo umetoa wapi na mapingo yale?
Yaani mimi nakosa kitu, nishakwambia mimi hapa mjini mimi aliwata. Hamna kitu nashindwa.
Mpaka kikofia eti.
Yeah. Wewe wamefika pale wakachanganyikiwa. Ngoja kwanza. Wewe umewezaje kuchomoka kwa sababu sijakaa nao muda mrefu pale nje kwenye gate.
Kaka, mimi niliposikia tu zile kelele pap nachungulia hivi ile umetoka. Mimi nikachomoka pale pale. Pa! Nimezima simu, sijataka mawasiliano na mtu yoyote duniani mpaka leo hii.
Madirisha bwana, nimekushindwa.
Sauti ya kiaskari umetoa wapi? Sana sasa hivi tu. Naam, over. Ah, staki, staki.
Ah, basi, basi.
Tuli, tuli. Tuli, tuli, tuli.
Basi.
Mangu, nisubiri basi, mbona nitembea haraka jamani?
Nikusubiri kwa sababu ya nini? Situwahi tena, tunasubiri nini tena hapo?
Sasa unaniacha huku nyuma mume wangu.
Ushaniingiza rosi. Nakuacha nyuma binti, si nimetangulia mbele unaniona.
Sasa umekasirika nini?
Ila mwanangu. Nimekasirika nini? Nisikasirika ni ya kucheka haya. Binti, unanileta sehemu unasema kitu amazing. Tukanunua sabini, tukatumiange 79 jioni. Binti, sasa ngapi? Ngapi binti? 79. Samaki si tukarage samaki za 60. Watu wawili.
Sasa jamani, kwani mimi nilikuwa najua?
Ulikuwa hujui ulipajuaje hapa binti?
Sasa mimi nilikuwa sijui kama samaki bei ghali hivyo.
Unanizunguka. Manga ulikuwa unaniacha hadi naacha kichwa, kumbe una samaki binti ukanunuange maji, nikanunue maji 7,000. Alafu unaniambia tupa maji, nitupe maji, nitupe maji peke yangu.
Sasa jamani, we ni brand jamani. Wewe ni unywe maji afu uondoke nayo jamani, na we ni brand.
Blandi basi leo imekuwa blandi na niache maji 7,000 binti unanileta maji 7,000. Wewe mwanamke ni katili
Sasa jamani, ndo unaniacha basi, naomba mimi kikoi changu.
Shika mama, shika kikoi.
Naomba mimi kikoi changu.
Shika kikoi.
Basi tusubiri basi, tuenda kurequestia kwa wapi?
Request nini tena mama? Nyumbani umepasahau?
So request tunaendaje sasa mume wangu?
Tutapanda samaki.